Bwana Yesu asifiwe. Karibuni sana kwenye familia hii, na kama wote mnavyotamani sana kubadilika badiliko la aina fulani na minyororo fulani ya shetani, basi ombi langu ni kwamba Mungu aliyeanzisha hili group kwa ajili ya kuwasaidia watu kama nilivyosaidika mimi, basi ataweza kuwasaidia sana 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 sana. Kwa majina naitwa Zawadi, nadhani nimeshasoma kwenye mwongozo, na nami nilikuwa kwenye changamoto hizo. Japo Mungu alikuwa mwema sana, alikuwa mwema sana. Baada ya muda mrefu wa kuteseka nayo, basi akaweza kunisaidia. Na kitu cha kwanza ambacho nitawasisitiza sana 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 sana, kama mwongozo ulivyosema, njia za kushinda nimezitaja, but sikueleza kwa undani, ila bado nasisitiza sana katika kuomba sana. Na ni kweli kuna wakati shetani anaweza kaongea. Siku ya kwanza unaomba, unaona hamna kitu, hamna kitu. Lakini hiyo ndio inafaa ikuwe wivu. Inafaa ikupe wivu sana kusema hapana, mbona nashindwa? Mimi natakiwa niweze. Ndio umulilie zaidi. Yakobo alimshika mguu alipokuwa anapigana na Mungu. Alimshika mguu akakataa kuachilia, akapigwa, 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 akakataa, akasema siachi. Na hivyo hivyo ndio na sisi tunatakiwa kufanya. Na hivyo hivyo ndio na mimi nilikuwa nafanya maombi yangu. Kwa kweli nilishikilia, nilipopata unafuu kidogo na nguvu ile kidogo tu ya kuona nguvu ya Mungu ni kama imenishukia, kuweza kujisikia badiliko, kujisikia kuweza. Nilitumia nafasi hiyo, na baada ya kufundishwa kwamba ni maombi ndio msingi mkuu wa yote. Kuna mengine, lakini maombi ndio msingi mkuu wa yote. Basi nilishikilia hilo kabisa. Na nikaenda magotini, yani nilikuwa sichezi na maombi sana. Nilikuwa naenda kabisa Mungu, namwambia hapana Mungu, hili lazima lipite. Siachi. Siachi, sitoki hapa, lazima hili lipite. Kwa hiyo maombi yako yani yawe hivyo hivyo. Maombi ya kwamba Mungu nimefika. Nimesikia kwamba maombi yanajibu. Huenda ulikuwa unaomba bado, so unaweza ukashangaa, maombi, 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 na si nimekuwa nikiomba. Na ni kweli kwa watu ambaye bado moyoni unaona, kuna wengine ambao kweli wanaona ni kama tulikuwa tunaomba, lakini mbona hatubadiliki. Tofauti naweza kujisemea mimi mwenyewe, nilipotoka kule kweli na mimi ningesema nilikuwa naomba, kwa sababu nilikuwa namlilia Mungu sana usiku na mchana. Natoka kwenye hali ya kutazama filamu chafu, najiona hovyo, najiona sifai, najichukia, nalia. Kusema Mungu nitabadilika lini? Tunaweza sema nayo ni maombi, lakini pia tunaweza sema sio maombi ya aina ile ambayo ndio inahitajika. Maombi ambayo yanahitajika ni maombi ya aina gani? Ni maombi ya kujitia nidhamu fulani. Na kama nilivyoandika kwamba ni maombi ya mara kwa mara kwanza. Hayo maombi ya mara kwa mara yanaingia kwenye ufahamu na kusafisha haraka. Kwa namna gani? Ni kwamba unalazimisha na kuzoesha ufahamu wako kumwaza Mungu zaidi, kumkumbuka Mungu zaidi, kumfikiria Mungu zaidi, kiasi kwamba hayo mawazo yanaanza kukosa nafasi kwenye ufahamu wako na kwenye moyo wako. Sasa unapoanza tu muda wote unaamka unapita unamuita Mungu, yani muda wote unamuita Mungu, na ikijaribu kuja Ama ikiwa imeingia haijakaa muda mrefu, mwanzoni mwanzoni hapo unaipiga kwa maombi. Hivyo hivyo. Yaani ni kama vile yaani mtu amekuja ambaye hautaki awe karibu na wewe na anakushika mkono na kuvuta ili utoke, lazima utoke kwa, yaani ulazimishe na kwa nguvu yako yote, hata kama ni kugonga mikono yake, miguu yake, haijalishi, hivyo hivyo. Yaani kwa Kiingereza wanasema unakuwa aggressive, yaani unakuwa na hasira yako yote, unapita unamkabidhi hapo hapo, unamkabidhi hapo hapo. Anasema tusizoeane, tusikilizane, wewe potea. Katika maombi unasema hapana, Mungu nimekuja lakini nalikataa katika jina la Yesu. Bwana naomba unisaidie. E Mungu naomba unisaidie ili hiki kiweze kupita nami na kabisa na kushikilia na sikuachi hadi ipate kuisha. Na ni uhakika hautajua wakati imeisha. Hautajua wakati imeisha. Na ndio maana nasisitiza humu mwanzoni, maombi, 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 maombi ni msingi. Ni msingi na ndio funguo, yani katika vitu vyote tunavyoweza kusema, hata kule nje huwa wanakuambia hayo mengine ambayo nitaweza kuongeza, mfano kuachana na labda simu kwa muda fulani, kama unatazama filamu chafu, kukata mawasiliano na watu fulani, kama walikuwa labda mabinti ambao wanaweza kukushawishi, ukablock, ukaweka mbali namba zao, ukaweka mbali simu kidogo, labda kachukua kasimu kingine kenye hakana tachi. Yaani kutengeneza mazingira magumu ya shetani kuweza tena kupata nafasi. Lakini hivyo vyote unakuta inaweza ikamsaidia mwanzoni kuacha kidogo, lakini bado inarudi. Sasa kwa nini maombi ni msingi? Maombi yanakuwepo kuanzia mwanzoni na hata kuendelea, wakati unaendelea ndipo unamsogea Mungu zaidi. Wakati unaona umebadilika ndio muda unamsogea Mungu zaidi, na unapozidi kumsogea Mungu zaidi na kuendelea katika maisha ya maombi ya kila siku, kwa sababu mtu anayetaka, unapotaka kutengeneza uhusiano na mtu lazima muwe mnaongea mara kwa mara kila siku. Huwezi sema ni rafiki yangu wakati mnaongeanga mara moja kwa mwezi, ama mnaongeanga ile Bwana Yesu asifiwe unapita, Bwana Yesu asifiwe unapita, hamuongeagi. Yani ni kama hivyo hivyo. Na kwa maombi tunajaribu kutengeneza uhusiano na Mungu, ukaribu na Mungu. Yeye ndiye aje atawale kabisa miili yetu, atawale maisha yetu, atawale kabisa, na aweze sasa kuanza kutusaidia kupigana kwa niaba yetu, kwa sababu miili yetu tayari imeishaanguka na kushindwa kujitoa pale. Yeye ndio aingie aanze kututolea sasa, kutupigania sasa kwa nguvu zake na kwa uwezo wake. Sasa inabidi utatengeneza uhusiano na yeye hivyo hivyo kwa kupitia maombi. Na katika process ya kutengeneza uhusiano na yeye ama urafiki na yeye wa karibu sana, sio mwanzoni tu, hata ukishapona ndio unamsogelea zaidi na mnajenga huo uhusiano zaidi, kwa sababu moja, dhambi hiyo ambayo ilikuwa inakutenga na Mungu imeondoka. Kwa hiyo unatakiwa umsogee zaidi hata na kwa maombi na kwa vingine vingi. Unaona? Sasa na ukishamsogelea zaidi na zaidi na zaidi, hata shetani kuweza kupata nafasi tena kumrudisha ama kumsogeza kidogo hawezi kabisa. Siku moja nitawaambia shuhuda ya jinsi mwenyewe nilishinda baada ya muda mrefu nikaweza kujikuta nimerudi nyuma, na nitaeleza ni kwa nini na kwa sababu gani, ili muweze kujifunza na nyinyi pia. Lakini mwanzoni msingi mkubwa na ambao nitazidi kusisitiza sana, hata nikiongea mengine nitakuwa nasisitiza sana, ni kwenye maombi.
Maombi, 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 kwa sababu moja inatengeneza uhusiano na Mungu na kumsogelea ili aweze kukupigania na kumshikilia kama jinsi ambavyo Yakobo alimshika akasema, siachi usiponibariki. Na unasema siachi hadi unibadili, uniondolee uchafu huu, uniondolee maisha haya, uniondolee hali hizi. Unaona, na naamini Mungu atakusaidia sana. Hiyo ndio aina ya maombi unayotakiwa kuomba. Hiyo ndio aina ya maombi unayotakiwa kuomba. Hata mawazo yakija kidogo unayapiga kabisa. Ngumi za kutosha, mateke ya kutosha, mpaka usikie hapana. Yaani unakuwa na hasira kabisa, hutaki. Hutaki kabisa, hutaki. Ikija tu ama unaona ni kama wazo linakuja, umetembea, umeona mwanamke, umeona mwanaume, kawazo kanakuja, hisia zinapanda kidogo, unakuja unasema mm. Hata kama unaanza kuomba ndani mwenyewe, lakini unaweza kuta hadi mikono yenyewe imekataa, unaona ni kama inatikisika, yani hapana. Unaanza kule mule mule ndani yako, kwa sababu labda huwezi omba kwa nguvu barabarani, unaweza ukaonekana kichaa, lakini unaanza kusema hapana, Bwana nisaidie, hiki nakikataa, nakikataa kabisa. Unakikemea, unakikataa, unasema hapana, Mungu tawala, tawala hisia zangu, tawala mawazo yangu, tawala. Na kwa wale ambao wanatazama filamu chafu, filamu chafu, natumai mazingira najua yatakuwa magumu sana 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 sana, kwa sababu ya simu ya tachi, kwa sababu ya simu ya tachi, lakini tutaishughulikia hivi karibuni, tutaishughulikia hivi karibuni, lakini natumai utakuwa umeanza hatua za kufuta futa, za kufuta vyote ambavyo, kama ni kompyuta basi unaiweka mbali mbali sana. Kama ilikuwa kwa simu, kama labda ulikuwa unatazama hizo, kuna application inabidi una delete, unaitoa kabisa kabisa kabisa. Kwa wale ambao inakuwa changamoto ni wale ambao labda ni tamaa ama hisia chafu, ndoto mbaya, ndoto za uzinzi na vitu kama hivyo. Kiufupi, ukiamka unaanza kumlilia Mungu. Ndio ile kumshikilia mguu wa Mungu, kushikilia, umeumizwa ndio, kwa sababu imerudi ama haijatoka bado. Ni kama unaona haijatoka, lakini unaendelea kushikilia mguu wa Mungu, unasema sitoki. Naomba unisaidie sana. Naamini kwa aina hiyo ya maombi na aina hiyo ya roho utakapozidi kutengeneza ndani yako, basi Mungu atazidi kuongezeka ndani yako, atazidi kuendelea kupata nafasi ya kutawala mwili wako, kutawala hisia zako, kutawala macho yako, kutawala mikono yako, kutawala kila kitu ndani yako, pole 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 pole, na utajikuta sasa hali hizo zote zimekuwa historia. Na hilo ndio ombi langu, na hilo ndio tamanio langu, kwa sababu kuanza kwa hiki ni kwa sababu Mungu alitaka awasaidie na wengine kupitia mimi ambaye niliweza, na hata na wengine kwenye timu yetu ambao waliweza kushinda. Wengine walikuwa kabisa wazinzi kabisa kabisa. Yaani kwa wale ambao mnaona tatizo ni mnazini kabisa na mtaachaje, japo kwa sasa mwanzoni, pamoja na maombi, weka mbali hao watu, mawasiliano yote futa ili kabisa. Unaweza ukawa unaomba, lakini hata wewe mwenyewe ukipiga picha kama bado unaomba na unarudi, hapana, weka mbali mawasiliano, yani delete, block, futa. Na njia nzuri zaidi nitayatengeneza kaposta kake. Njia nzuri zaidi ya wale ambao tatizo ni hilo ni moja. Unamwandikia, unaandikia message kwamba mimi hapa nimeamua kumpa Yesu maisha yangu ayatawale na mwili wangu. Kwa hiyo nimeamua nisianze kuuchafua. Niache kuuchafua mwili wangu kwa sababu mwili wangu ni hekalu la Roho Mtakatifu.
Na nimpe Yesu, yeye ndiye awe anaishi ndani, kwa sababu nimegundua kwamba nilikuwa namkosea Mungu na sasa nataka rehema za Mungu. Na hata wewe nakusihi uweze kurudi kwa urudi, uweze kubadilika, uweze kuacha dhambi. Ni kweli usisubiri jibu. Ni kweli usisubiri jibu. Ukimaliza kutuma, we block number, block kabisa. Kama ni WhatsApp, kama ni block number, block hadi mitandao yote. Wa block kabisa, weke mbali, kwa sababu maneno ya hawa watu, kwa sababu wana nguvu inayowatumia, inaweza kukushawishi tena. Kwa hiyo, hiyo ni moja ya njia ambayo kwa wale ambao mnateseka kwenye uzinzi, mnatakiwa mweke mbali na kutengeneza mazingira ya kuwa kukutana na hao watu, weka mbali. Yaani sasa hivi mwanzoni rafiki yako wa Yesu, rafiki yako wa maombi. Na kitu kingine ambacho ni msingi mkubwa sana kwa yeyote ambaye hukumpa Yesu maisha yako, hujaokoka, ama hata kwa dhambi hizi, kwa Kiingereza wanasema ume backslide, yani ni umeanguka. Kama unataka kumpa tena Yesu maisha yako upya upya tena, basi utanijulisha ili tukuongoze, tuongee, nikuongoze sala ya toba, tuanze maisha upya tofauti na kule mwanzoni, kule nyuma ambapo labda ulianguka ama ambayo hujawahi kabisa. Basi tuanze maisha mapya kwa msingi mpya. Mungu awabariki. Mungu azidi kuwasaidia. Mungu azidi kutia nguvu na mioyo yenu ipate kuridhika na kupata pumziko ya hayo mateso yote katika jina la Yesu. Amen.